Kweli umepambana. Hebu simama. Unaitwa nani? Hii familia umeipambania kweli.
Naitwa Anna
Kutoka wapi?
kutoka hapa hapa Taveta.
Taveta unaishi wapi?
Naishi kijiji cha Ebeneza
Ebeneza.
karibu na bakery.
Karibu na bakery. Oh, ni nyinyi mlivunja mkutano wangu. Watu wa bakery hapo kaka jiji hapo. Ah, wewe haukuwa. Haukuniona nikiwa naanza kanisa hapo kwa barabara.
Sikuwepo.
Ulikuja huku lini wewe?
Mimi ni wa siku nyingi tangu utotoni.
Kama ngapi, miaka ngapi? Na si nimeanza kanisa hapo bakery hapo nje 2020.
Sikuwa maeneo haya.
Mama aliyepambana kuleta amani kwa boma kwa gharama zote. Hebu nipe hiyo nini? Nipe hiyo bodi baba, nataka kuchorea huyu mama kitu. Mama, watu walipoacha boma ikabomoka. Watu walipoacha boma ikabomoka. Kwa nini waliacha boma ikabomoka watu? Kwa nini mliwacha boma ikabomoka?
Siwezi kusema, sijui.
Leta hiyo bodi hapa na mark pen. Watu walikuwa wamejenga manyumba, waka abandon the place, wakapaacha hapo mahali, na nyumba zikabomoka. Kweli uongo?
Ni kweli.
Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ilikuwa ni upendo kutoweka, kutokuwepo.
Na umepambana sana kurejesha ule upendo kwa gharama zote.
Kabisa. Ni kweli.
Wachungaji wamekuja kuomba, amani hakuna. Mulitoa mbuzi, pasa kabeba.
Hiyo sijatoa.
Haujatoa mbuzi? Zaidi hapa, let me show you mama. Nikuoneshe kile kinawapiga nyinyi watu. Shikia hapa. Kwa familia kulikuwa na mganga.
Ni kweli. Ni kweli.
Acha nikuchoree mama. Yesu, uinuliwe Yesu. Uinuliwe. Uinuliwe. Uinuliwe Yesu. Alafu yule mganga watu walikuwa wanakuja kukonsoti kwa boma.
Eh.
Acha nikusaidie leo, mizimu itanyamaza kabisa kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu mwamba wangu. Hii ni nyumba. Hii ni nyumba kubwa.
Ndio.
Hii ni kaburi. Hii ni nyumba, hii ni nyumba na huu ni mti. Mganga alikuwa anaketi kwa huu mti hapa, ndio alikuwa anatibia watu. Watu wanakuja wanakonsoti. Na hii nyumba ndio alikuwa ameweka vitu vyake vya kupigia ramli.
Ndio.
Watu wakaabandon hapa, wakaacha hii. Na nyumba zote zikabomoka.
Ni kweli.
Sasa mizimu iliyo hapa ndio inasababisha watu wasipate amani na wasipatane, kwa sababu hizo mizimu zimevaa sura za watu. Wewe si uliitwa mchawi?
Ni kweli.
Uliroga lini?
Sijui.
Sasa hii mizimu ya mwenda zake ilivaa sura zenu. Sasa hata watu wakilala wanawaona kwa ndoto nyinyi mkiroga, mkiwafanyia vibaya, kwa sababu ufalme ambao uko hapa hautaki habari za Yesu kabisa.
Kweli kabisa.
Na wakati mlilete pastor hapa, mtu akafa. Kweli uongo?
Ni kweli.
Pastor hakuwasaidia.
Alikuja akachokoza mizimu na hana nguvu za kushinda mizimu. Kutoka hapo tu siku mbili tatu kukafa mtu.
Kweli.
Mkarudi mkalete. Sasa tu wa pili mlete ni mganga ama ni pastor?
Alikuwa ni pasta pia.
Pastor. Pastor na ibada aliyoifanya hapa, pastor. Pastor.
Unajua mambo mengine yalikuwa yanafanyika kama sipo. Ehe, yalikuwa yanafanyika na wazazi. Sasa wakati ambapo haupo haujui ni kitu gani kimefanyika kule.
Pastor alipoletwe kulichinjwa mnyama.
Huyu ni mganga huyo, sijui kama ni pasta.
Si ndio nikashangaa ni mganga ama ni pastor? Kwa sababu ibada aliyoifanya kwa huyu mchanga ni mbaya kweli. Kulichinjwa mnyama na damu ikachanganywa na mchanga, na akabeba sehemu ya mchanga na hiyo damu akaenda nayo. Akasema sasa watu hawatawahi kufa tena, madhabahu imevunjika, bra bra bra. Kutoka tu hapo hivi watu watatu wakafa. Hii boma hii imejaa mizimu tupu. Lakini Mungu kwa sababu amenipa uwezo, nitakuwekelea mkono tu.
Amina.
Mizimu itanyamaza. Amen. Alafu kwa hii boma kulikuwa wazimu.
Hajawahi kukimbia, lakini kuna mmoja tulisema alikuwa ni wazimu kwa sababu aliua mke wake.
Aliua mke. Hii mizimu iko hapa na inadai bwana. Mizimu ya mganga mpaka inadai. Lakini Yesu kwa sababu alinipa mamlaka ya kukanyaga juu ya waganga. Takuwekelea mkono kwa jina la Yesu. Sasa mwenye kuua hii mnamuita mwenda wazimu. Akaua bibi.
Aliua bibi,
Akaua vipi? Akadunga kisu.
aligonga na jiwe kichwa akamuua.
Akaua. Haikuwa ni wazimu kwa sababu ingelikuwa ni wazimu angeua mpaka watoto. Na ajue yeye mwenyewe na akimbie. Now listen. Alipoua bibi akapata amani mpaka leo.
Yuko na amani kwa vile ana mji wake na ana watoto wake.
Mizimu ilimuingia mwage damu ili itulie. Lakini Bwana Yesu akiwa mbinguni ataondoa mizimu, itatulia.
Amen. Amen.
Mungu atabaki Mungu. Haleluya.
Amen.
So pata amani.
Amina.
Hii microphone natumia. Oh, hii. Unadhani hii yangu, kwani natumia beti aje? Haleluya.
Amen.
Mama, niliona picha tatu. Umekuja na picha? Niliona picha tatu. Kaona ya kijana, kaona ya msichana, na nikaona ya msichana.
Niliwafikiria lakini mmoja yuko hapa.
Ha! Weka microphone. Niliona picha tatu, nikaona ya kijana, nikaona msichana na msichana.
Msichana jana tulizungumza naye akaniambia, mama, na ukifika huko nenda ukaniombee.
Ah, nishamwombea.
Amina.
Maombi yake ilifika kitambo.
Amina.
Maombi yake ilifika kitambo sana.
Amina.
Alafu na huyu mwingine.
Huyo mwingine ni mimi tu nilisema nitanuia.
Na hujajua kama Mungu ashakuona na akasikia maombi yako.
Amina.
Young man, can you stand up? Unaitwa nani?
Ndo Vincent.
Vincent. Wewe ndiye mtoto wa mama.
Ndo wa mwisho.
Wewe ndio wa mwisho. Mama hajajua kama maombi yake ilifika. Yaani kuwazia tu hivi, huyu naenda kumuombea, ati Mungu akaweka tiki. Huyo ndio Mungu nataka, hata nikiwaza na nijibu tu kweli kabisa kwa sababu Huyo ndio Mungu nataka. Yaani nikiwaza hivi, Mungu ninataka. Yaani anajua ninataka. Takuwa nakuwekelea mkono mama. Na shetani zitaenda kabisa. Sir, how still dreaming playing football? How still dreaming playing football?
Hapana. Hapana.
I saw your dream. And I saw you in the field playing football, sir. Don't lie to me. Don't lie to me. Don't even dare to lie to me.
Still dreaming playing football?
Ilikuwa kitambo sana.
Ilikuwa kitambo.
Yeah, nikiwa shule ya msingi.
Even ukiwa hivi hivi tu bado. Are you not dreaming ukiwa shule playing football?
Ilikuwa kitambo sana.
Ilikuwa kitambo.
Yeah.
Nitakuondolea kisirani leo kwa jina la Yesu.